Ikiwa zimebaki siku tatu kukamilisha mwezi huu wa 4 mwaka 2023, karibu kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, Rais wa Msumbiji aiomba kampuni ya Total Energies kuanzisha tena mradi wake wa kuchimba gesi. Wahamiaji 55 waripotiwa kufa kwenye bahari ya Mediterranean baada ya boti yao kupinduka karibu na Libya. Rais Museveni arudisha bungeni mswada wa sheria kali dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Na taarifa ya mwisho, Papa Francis afanya mageuzi ya usawa wa jinsia katika kanisa. Naam, karibu kwenye mjumuisho wa taarifa zetu kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi alisema mazingira ni mazuri kwa kampuni kubwa ya nishati ya Ufaransa ya Total Energies kuanzisha upya mradi mkubwa wa gesi baada ya mradi huo kusitishwa kufuatia shambulio la wanamgambo wa Kiislamu kwa mwaka 2021. Hali katika mkoa wa Cabo Delgado imeimarika kwa kampuni hiyo kuanzisha tena shughuli zake muda wowote. Nyusi aliuambia mkutano huu kuhusu madini na nishati mjini Maputo. Total Energies ilisitisha mradi wake wa kuchimba gesi wa dola bilioni 20 miaka miwili iliyopita baada ya shambulio baya katika mji wa Palma, mji wa pwani na kitovu cha gesi. Jimbo la kaskazini mwa Msumbiji, Cabo Delgado, nakabiliwa na uasi unaoendeshwa na wanamgambo wenye uhusiano na kundi la kigaidi la Islamic State. Uasi huo wa miaka mitano uliua watu 4683, nusu yao wakiwa raia, na kulazimisha watu milioni 1 kuhama makazi yao. Mkurugenzi mtendaji wa Total Energies Patrick Pouyanné alifanya ziara nchini Msumbiji mwezi Februari kujadili masharti ya kuanzisha tena shughuli za kampuni hiyo. Na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limesema kwamba boti iliyotengenezwa kwa mpira ilikuwa imebeba dazeni ya watu walikuwa wakielekea Ulaya ilizama karibu na ufuko wa Libya na kuwa takribani watu 55. Miongoni mwa waliofariki ni wanawake na watoto, ikiwa ajali ya karibuni zaidi kwenye bahari ya Mediterania ambayo hutumika kama njia ya wahamiaji wanaotaka kuingia Ulaya wakitokea Afrika. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, shirika la UN la uhamiaji IOM limesema kwamba ajali hiyo ilitokea Jumanne wakati boti hiyo ikiwa imebeba wahamiaji 60 ikitokea kwenye mji wa bandari wa Garabulli mashariki mwa mji mkuu wa Libya wa Tripoli. IOM imesema kwamba wahamiaji watano waliokolewa kutoka kwenye boti hiyo na kupelekwa kwenye ufukwe na walinzi wa pwani ya Libya. Haijabainika hasa kilichosababisha ajali hiyo. Waliokolewa ni wanaume wanne, watatu wakiwa raia wa Pakistani na mmoja kutoka Misri pamoja na mtoto mmoja kutoka Syria. IOM imesema kwamba takribani watu 537 wamekufa maji au kutoweka katika ajali zinazohusishwa boti za wahamiaji kwenye bandari ya Mediterania karibu na ufuko wa Libya mwaka huu, huku wengine zaidi 4300 wakikamatwa na kurejeshwa kwenye ufukwe. Mapema mwezi huu, mradi wa wahamiaji waliopotea na IOM walisema kwamba katika robo ya kwanza ya mwaka huu kulikuwa na takribani vifo 441 vya wahamiaji kwenye bahari ya Mediterania, kikiwa kiwango kikubwa zaidi tangu kwa mwaka 2017. Rais wa Uganda Yoweri Museveni alitoa wito wa wabunge wa nchi hiyo kutafakari upya sheria kali dhidi ya wapenzi wa jinsia moja iliyopitishwa na bunge mwezi uliopita na kulaaniwa vikali na nchi za Magharibi. Mswada huo wa kupinga marufuku ushoga kwa mwaka 2023 unapendekeza adhabu kali dhidi ya yeyote anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ninarudisha mswada huu bungeni ili uangaziwe upya, Museveni aliandika katika barua kwa wabunge. Rais Museveni aliombwa na mashirika mengi ya kimataifa na nchi kadhaa za Magharibi kutupilia mbali kile ambacho kimeshutumiwa kuwa miongoni mwa sheria kali zaidi za kupinga ushoga duniani. Tofauti inapaswa kuwekwa katika mswada huo kati ya kuwa shoga na kujihusisha na vitendo vya ushoga, Museveni alisema katika barua yake iliyosomwa bungeni na naibu spika Thomas Tayebwa. Inapendekeza kipengele hili kuondoa shaka mtu anayeaminiwa au anayedaiwa au anayeshukiwa kuwa ni shoga ambaye hajafanya tendo la ndoa na mtu mwingine wa jinsia moja isichukuliwe kama kosa. Museveni anaandika, kilicho wazi ni kwamba jamii yetu haikubali mienendo au vitendo vya ushoga.
Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa G24 Swahili, Papa Francis ameamua kuwapa wanawake haki ya kupiga kura katika mkutano ujao wa maaskofu, mageuzi ya kihistoria ambayo yanaonyesha matumaini yake ya kuwapa wanawake majukumu makubwa ya kufanya maamuzi na kuwapa watu wa kawaida sauti zaidi katika maisha ya kanisa Katoliki. Francis aliidhinisha mabadiliko hayo ya kanuni zinazosimamia sinado ya maaskofu, chombo cha Vatikani kinachojumuisha maaskofu kutoka sehemu mbalimbali duniani katika mkutano ya imara kwa mara ili inakufuatia miaka mingi ya madai ya wanawake ya kuwa na haki ya kupiga kura. Vatican siku ya Jumatano ilichapisha marekebisho yaliyoidhinisha ambayo yanasisitiza maono yake kwa waamini kuchukua jukumu kubwa katika masuala ya kanisa ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakifanywa na makasisi, maaskofu na makadinali. Makundi ya wanawake wa Katoliki ambayo kwa muda mrefu amekuwa akikosoa Vatikani kwa kuwachukulia wanawake kama raia wa daraja la pili, kwa haraka makundi hayo yameipongeza hatua hiyo ya kihistoria katika kanisa hilo. Tangu Baraza Kuu la Pili la Vatikani katika mkutano uliofanyika miaka 1960 ilitaka kanisa liwe la kisasa. Kila wakati mapapa walikuwa wakiwaita maaskofu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kwenda Roma kwa wiki chache kwa wakati mmoja ili kujadili mada maalum. Baada ya mkutano kumalizika, maaskofu kupiga kura juu ya mapendekezo hayo maalumu na kuyapeleka kwa papa ambaye kisha hutoa hati iliyozingatia maoni yao. Mpaka sasa watu pekee walioweza kupiga kura ni wanaume. Lakini chini ya mabadiliko hayo mapya, masista watano wa kidini wataungana na makasisi watano kama wawakilishi wa kupiga kura kwa ajili ya maagizo hayo ya kidini. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi basi unaweza kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili. Lakini kwa taarifa zingine unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com.